Ovu kweli kweli hapa Tanzania ile timu naifananisha na EF au kule kuna timu kwa jezi zilivyo kwa za njano na kijani naifananisha na Toto Africa kutoka Mwanza. Ile timu hamna timu mle, hakuna cha wilile. Jana tuliwadhibiti kila idara. Alafu sasa hebu angalia kwanza mpaka mechi ya kwanza, mkondo wa kwanza tuliocheza hapa tulitoka sare ile. Unaona walipiga mahesabu baada ya ile sare, walipiga mahesabu ya kichwa mpaka kichwa kinataka kupasuka, mpaka yule kocha akaanza kuhesabu Pacome hayupo, sijui alidi nani yule Alidi Aucho hayupo, kuna yao Jeshi hayupo. Kwa mpaka akaanza kupiga mahesabu ya vidole kwamba miamba hii mitatu yote haipo, itakwenda kutunyonya. Tulivyokwenda kule tukaenda tuna kikosi kile kile, sema kule sasa tuliamua kwenda na big the change kwamba huku kwenye upande wa ushambuliaji, yani striker, tulianza na Mzize mdogo wangu kutoka Iringa, ila tulipokwenda kule kwao tukampumzisha dogo langu lile Mzize, tukaanza na striker wetu Gwede Gwede. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba yule jana alishanyolewa, wataka sitaka, Yanga alikuwa nusu fainali. Ule umefanyika ni kwenye timu, na ninakuhakikishia wale waliotudhulumu kwanza refa Ismail sijui Maveyala, bwana, siku ya siku ya Mungu mbingwa waione, Yanga alishatinga. Kwa tunasubiria sasa viongozi kama atakata rufaa kupeleka CAF, lakini ile timu yenyewe sasa ukaenda ukashtaki mbuzi kala shamba, wanasema mbuzi kala shamba la Bwana Eli, yani mbuzi wa Bwana Eli shamba la Bwana Eli. Lakini sasa wanasema chama cha mpira miguu CAF kipo chini ya FIFA. Kwa hiyo Yanga wakishindwa, wakiona mambo magumu huku CAF, wakata rufaa nyingine wawapeleke FIFA. Hicho ndio chama kikubwa duniani kote, wale wenyewe bado ni watoto. Tunasema wameyakanyaga kwa Yanga, haiishi mpaka aishe, kitaeleweka tu. Wamelitima ile nakwambia. Shatinga goli halali shehe. Wakali wa hizi kazi block basi one miss unakataje mgoli kama ule wa pira winome. Na ndio maana tupo hapa tunaanikiza timu yetu inateremka muda si mrefu hapa. Tunasema kabisa mimi najua kwenye chini ya jua hakuna kinachoshindikanika. Sheria zitapata mkondo wake, watu wataangalia ile goli halali sio halali. Baba mimi na uhakika kabisa yule Mamel kama haki itatendeka haitoangalia rais wa CAF. Bwana tunamgudu ile ambayo tunaingia nusu finali. Na ndio maana tuko hapa tunaendelea kuanikiza kwamba ingawa tumetolewa kwa magoli yale ya maisha ni kombolela kutoa uokoe wenzio, tunakuja kuwapa hamasa wachezaji wetu kuelekea mechi zinazofuata. Kuna makombe mawili, kuna kombe la FA, kuna kombe la ligi kuu. Kwa hiyo tumekuja kuwatoa pressure. Unajua unapokwenda kwenye mchezo ule umedhulumiwa goli, unakwenda kwa njia ya penalti afu unatolewa. Kiukweli hata wewe mwenyewe mchezaji unatoka kimchezoni. Kwa hiyo tunakuja kuwapa hamasa wachezaji wetu kuelekea mechi za ligi kuu pamoja na FA. Mimi na imani lile toto lile likienda si nimeingia nusu finali, timu atakao kwenda kukutana nayo, Mwenyezi Mungu naomba tusimamie sisi, dua ziwe kwetu. Bana, mechi ya kwanza kapigwa 5, mechi ya pili 5, 10, mechi mbili anakufa yule. Haiwezekani ukate, yani hata malaika mwenyewe jamani anatuangalia sisi. Ni jinsi gani tumetoka pale jana jamani, tumenyanyaswa, tumenyongwa sisi. Goli halali unakataaje?
Ulikuwa unawadharau unaita Mama Mary.
Ewa, na ninavyokuambia ni Mama Meli, ni Mama Meli kweli kweli, kwa sababu mnaposema Mama Melody, Mama Melody mimi najua ni mwanaume. Lakini kwa jinsi nilivyompelekea pila Winome hapa na nikimpelekea pila Winome amegongwa kipila ile mita 200 imo Black Footers, alafu nakuja kukataliwa, huyo ni Mama Meli. Sasa huyu Mama Meli huyu anakokwenda huko, Mwenyezi Mungu naomba utusimamie sisi waja wako, enda katolee mechi ya kwanza 5, mechi ya pili 5, mechi mbili 10, wa mgudu ya mbali. Alafu tunasema malipo hapa hapa.
Wanamtaka Aziz KI.
Wana hela bwana Aziz KI kashamwaga wino mwingine mkataba miaka miwili mpaka sasa hivi. Wana hela. Ile timu yenyewe wachezaji wenyewe wanaitwa Chawilile jamani. Mtu anaitwa Chawilile. Sasa kuna mchezaji humo? Mimi naitwa, kuna mchezaji anaitwa Black Footers anapiga pira Winome. Hebu mgoli ule angalia Aziz KI ule. Ukienda kuupima unapata kilo 200. Hapo anataka kumtaka. Na ndio maana nimekwambia Yanga hii kama ukimtaka mchezaji ukiona mpaka anakuja kwako, ujue Yanga wenyewe ashasema sisi tunamhitaji mchezaji. Lakini Yanga kama bado anamhitaji mchezaji miaka 8,000 hata uje ulale hapo hapo mlangoni, humchukui ngo. Kwanza sisi tuna michuano msimu ujao tena tuna mechi za kimataifa. Kwa hiyo hapa tulipojifunza, maana malengo sasa hivi mpaka tumetolewa juzi ilikuwa ni kuingia makundi, lakini tukavuka makundi tukaingia robo finali. No, robo finali tumeenda tumedhulumiwa. Sasa msimu ujao tunavunja rekodi ya kuishia robo finali ya watoto wale ambao mwaka ngapi? Mwaka wa 5 wao ni wakina wazee wa robo, wanaitwa mwaka robo. Na ndio maana waliposema kwamba tunaitaka nusu. Mimi nikawa najiuliza nasema hii nusu ya nini? Maana nusu ipo aina nyingi. Kuna nusu ya unga, kuna nusu ya mchele, kuna nusu ya sukari, kuna nusu hata maji yenyewe. Ukiona kichwa kinauma unashindwa kubeba maji, unaweka hata maji nusu kwenye dumu. Kwa wale nikawa nasema wale wanaitaka nusu hiyo, lakini sio nusu kwa ajili ya klabu bingwa.
Kwa hiyo tuambie warudi sasa, tuje tuendelee na ligi ya watoto wa Mudi waliodundwa, waliolitia aibu taifa hili. Wamedundwa hapa, wamedundwa kule. Sasa tutasema kuna timu hapa. Ndio maana nimekuambia mtoto wa Mudi katika michuano hii alijitwisha roba la misumari. Angalia alivyomtufua tufua. Imemtufua hapa, imemtufua na kule. Kwa hiyo watoto wa Mudi hawa, mipira ambayo tumeizoea ndio ile pale. Kwa sisi Yanga tunasema sisi tunaipokea timu yetu, na wao kama kweli timu yao wanalikubali, waambie wenyewe hawajawapokea. Kama hawajateremka kesho hapa, kama wakiwa hapa. Sisi ndiyo Yanga mabingwa wa nchi ambao tunasema kabisa wakali wa hizi kazi. Unapozungumzia wakali wa hizi kazi Dar es Salaam, kama uamini kawaulize Mama Meli, tumemgaragaza tumemkunguta kule.
Shaka. Naona washafika hapo, tuwapokee kwanza alafu tunaendelea.
Twende tukawapokea, twende tukawapokea, afu tunaendelea na wakali wa hizi kazi.